Young Africa wameweza kupata ushindi mnono wakicheza dhidi ya Coastal Union au unaweza kaita wagosi wa kaya baada ya kuweza kutandika bao 2-0. Magoli hayo yakifungwa na Fiston Mayele na pamoja na Ntibazonkiza. Goli la Fiston Mayele limefungwa mapema tu kipindi cha kwanza ambapo Yanga iliweza kupata ushindi huo kupitia huyo kwa Fiston Mayele ambapo goli hilo liliweza kufungwa na mchezaji huyo katika dakika za mwanzoni kabisa za Dar es Salaam Young Africa ambapo wameweza kupata ushindi huo. Kwa hivyo kipindi cha kwanza Yanga wameweza kutoka kifua mbele kwa bao 1-0, lakini baadaye wakarudi tena uwanjani katika kipindi cha pili na kuweza kupata goli lingine ambao kupitia kwa Ntibazonkiza ambaye amewamaliza kabisa timu ya Coastal Union na wagosi wa kaya kutoka pale nchini Tanga kwa bao 2-0. Kwa hivyo ndivyo mchezo ulivyokuwa. Na kwa kikosi tu nikutajie kikosi cha Yanga ambacho kimeweza kucheza katika mchezo huu wa leo ambacho kimeanza ni kwamba kulikuwepo na Msheli, Dijuma, Yasini, Dickson Job, Mwamnyeto ambaye ndio captain leo, kuna Yannick Bangala, Aucho fundi wa mpira, Jesus Moloko, Ntibazonkiza, Fiston Mayele na pamoja na Faisali. Hicho ndo lineup ya kwanza ambayo Yanga ameweza kuanza katika mchezo wa leo. Lakini kwenye benchi la ufundi alikuwepo pia Eric Paulo, Bryson Mauya, Kaseke, Ambundo, Faridi, Salumu na Makambo. Hao ndo walikuwa katika benchi la ufundi. Kwa hivyo Yanga imeweza kushinda mchezo huu kwa bao 2-0. Hicho ndio kikosi ambacho kimeanza na wachezaji ambao nimekutajia hapo ni wachezaji ambao walikuwa wa akiba. Naweza kurudia kikosi kilivyokuwa. Kikosi cha Yanga alikuwepo Msheli, Dijuma, alikuwepo Juma Shabani huyo ndo beki, alikuwepo Yasin Mustafa, Dickson Job, Mwamnyeto ambaye ndo captain wa leo, Bangala, alikuwepo Aucho, Jesus Moloko, Ntibazonkiza, Faisali pamoja na Mayele. Na pia kwenye benchi lao lilikuwepo Eriki, Paulo, Bryson, Mauya, Kaseke, Ambundo, Faridi, Salumu na Makambo. Hicho ndio kikosi cha Yanga ambacho kilianza na pia na kikosi kile ambacho walikuwepo kwenye wachezaji wa akiba. Goli la Yanga limefungwa na Fiston Mayele kipindi cha kwanza na kipindi cha pili kimefungwa na Ntibazonkiza dakika za mwishoni. Kwa hivyo Yanga ameweza kupata ushindi huo dhidi ya wagosi wa kaya Coastal Union. Kwa sasa kuna cha ziada. Bye bye, tukutane katika wakati mwingine. Asante sana.